Awe. Awe. Oh, DVJ7. Okay.
That's it.
Hold up, hold up, hold up.
Shout out to DVJ 7102, ladies and gentlemen.
Ngoma inaitwa Away bana, kutoka kwa P Square all the way kutoka Nigeria. Ni hit song moja amazing ambayo imeachiwa siku kadhaa, lakini mpaka sasa hivi kwenye channel ya YouTube inazidi kupoteza watu kabisa.
Yeah. For real. Kupanda juu.
Waswahili wao wanasema, Waswahili lakini kwamba
Ai, P Square, let's go slowly bana. Huh?
mtoto alali na hela.
Mtoto analala nani?
Waswahili wanasema ukimpa tu hii hapa hela, yani kabla usiku hujaingia shaimaliza yote. Watu wazima ndio wanakaa na mkwanja, au sio bwana? Kwa maana inamaanisha kwamba wakina walikuwa wamekulu, yani unajua muziki ulikuwa kwenye Afro pop, muziki unakimbia sana.
Yeah.
Wamechill, unajua zile. Alafu wamerudi na dude, yani wanatandika hivi.
Yeah. Wame chill out.
Amazing.
And then wapumue.
Yani watu wote wameelewa. Ndo utu uzima ule wanasema.
That's it.
Okay.
Wakonge kwenye game.
Sawa. Ni njia rahisi sana ambayo unaweza ukatuangalia kupitia simu yako ya mkononi. Jinsi ya kufanya sasa, kama unatumia Android unaenda kwenye Play Store unaandika ITV Tanzania alafu una download. Lakini kama unatumia Apple unaenda kwenye App Store unaandika ITV Tanzania kisha una download application hii au app hii ya ITV Tanzania, una download for free kabisa, wala haulipii pesa yoyote ile. Kwa hiyo wala usiwaze, usikwame, kwa sababu tunakurahisishia wewe kuangalia vipindi vyetu vyote kupitia simu yako ya mkononi. Good thing ni kwamba popote utakapokuwepo, wanasema ITV popote, ITV kiganjani mwako. Naomba ufanye kudownload application hii ya ITV Tanzania sasa hivi, uangalie The Base kupitia simu yako ya mkononi. Ben, umesha download app ya ITV Tanzania kweli?
Yeah, mi tayari nisha
Tayari?
Alafu uko na Apple.
download. Yeah.
Unabidi ufanye hivyo, tutakufanyia uchunguzi.
Sawa, kama tayari nitaangalia sasa hivi.
DV7, kuna mahusiano gani kati ya DJ pamoja na mikuno?
Mikono.
Yeah. Kwa sababu unaonaga unakuna alafu unajiulizaga maswali kwamba mahusiano gani kati ya DJ kufanya mixing na mikuno?
Ni scratching.
Yeah.
Ni aina tu mojawapo ya zile ku scratch.
Scratching. Umetumia lugha ya ki-DJ, safi sana.
Yeah. Mikuno ni Kiswahili ndio hivyo hivyo, ku scratch kukuna hivyo.
Yeah. Yeah.
Aya, sawa.
Lakini ni aina tu ya kutransit kutoka ngoma moja kwenda ngoma nyingine.
Kuelekea nyingine.
Ni sehemu DJ una aina, kuna ile freestyle DJ ndio hii kama hii hapa una freestyle, unaweza kufanya vitu, sio watu wanacheza, watu wanakutazama. Kwa hiyo ni aina tu
Okay.
Ya style.
ya techniques za ku DJ, kuna kumix, kuna kuchop, kuna kuscratch, ndio vitu kama hivyo ya.
Okay. Aina noma, shout out tunafikiri kwa Musa utakuwa umeshajibiwa jibu lako na DJ7 kutoka pande the Major Mass Media Team maeneo ya Singida Shelui. Kipindi kiko hot sana. Shout out kwenu The Base na ITV Super Brand. Mshikaji mwingine anaitwa Amon Kabona anasema pamoja zaidi, pamoja na Joshua Turuka, Frederick Kabala pamoja sana pia. Alafu Brian Mwinami nafikiri anauliza kuhusiana na The Base on Instagram, unaweza ukatufollow pale ukaandika The Base ITV, alafu kuone moja kati ya washikaji zetu. Jumani anasema pamoja zaidi kwa DVJ7, gengeshe ngoma ya phone ya kwake mtu mzima Ben Pol ihusike kutoka pande za Singida Town is my hood, anawakilisha. Shout out to you. Comment moja ya mwisho, Haji Msofe anasema daya mida ya wanga. Shout out to Haji wherever you are, pamoja na Focus Magesa na wakubali kinoma noma, so anatukubali ni kutukubali. Big up to you. Kama vipi tupia ngoma ya Alikiba Aje Remix chap chapo, niko pande za kujidai maeneo ya Rock City, maeneo ya Mwanza. Shout out sana kutoka pande za Rock City Mwanza, Mwanza stand up, ni aje, mko vizuri eh?
Tupo na Ben Breaker.
Morogoro.
Tuko na Ben Breaker, mshindi wa Best Male Model Instagram Awards 2016, Best Model.
Yeah yo.
Tunarudi kwenye maujanja dakika 0 tu.
Ah, we.
Okay, asanteni sana kwenye ambao mnaendelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram The Base ITV, bila kusahau kwamba interview yetu hapa itapanda kwenye channel yetu ya YouTube soon tutakavyomaliza. I say aje.
Yep.
Aha.
Aje chali.
Poa, niaje?
Arusha ni vipi?
Arusha fresh tu sana.
Kitu ambacho sijawahi kukiwaza kwamba Arusha anaweza akatoa modo kama wewe. Yaani honestly speaking, kwenye kategoria yako ulikuwa na kina Monel, Chichi Maugo. Sikuwahi kuhisi kama unaweza ukachukua hii tuzo. Nisiwe mnafiki, kwa sababu watu uliokuwa nao wote ni wakubwa kukuzidi. Hebu tuambie kwanza, ulikuwa unajisikiaje kwanza kuwa nominated? Alafu cha pili, ulijisikiaje baada ya kushinda, kwa sababu ulikuwa una watu wakubwa walokuzidi?
Kwanza nilijisikia vizuri sana kuwa nominated, maana kwanza kitendo cha kuwa nominated tu ilionyesha kwamba mimi ni moja one of the best male models in Tanzania. Maana ile mchakato ulivyoanza Walianza kwanza watu walikuwa wana nominate watu kwenye Instagram.
Yeah.
Like all the models unawajua wewe wa Tanzania walikuwa nominated wengi sana. Lakini katika nomination zote wakachoose models watano tu wa kuingia kwenye category.
Yes.
Na watu waliokuwa nao kwenye category ni watu ambao nimewakuta kwenye game muda mrefu.
Yeah.
Umeona, na respect ni my brother, yani like watu ambao nimewakuta kwenye game. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuingia kwenye nomination alafu pia kushinda ile tuzo na watu nimewakuta kwenye game ilinipa moyo kuonyesha kwamba juhudi zangu na hard work yangu inaonekana.
Yeah. Inazaa matunda.
Yeah, inazaa matunda.
That's good thing.
Yeah.
Arusha wanajivunia vitu vingi sana kutoka kwako, lakini wewe unaweza kuwa ni wa kwanza kuwa model kutokea Arusha.
That's very good.
Sidhani kama kuna model mwingine alishatokea Arusha.
Modo
Munil, not Munil, Lota.
Lota, yeah.
Lota lakini ni yeye peke yake yani unajua alikuwa enzi za kina Dax.
Yeah.
Sio za kwako wewe sasa. Mimi nazungumza za kwako.
Hivi Dax sio mtu wa Arusha?
Dax sijui.
Dax au nani anaitwa Aba. Kuna mshikaji mmoja hivi alikuwa anaitwa Aba, alifanya matangazo zamani sana ya mitandao ya simu za mkononi.
Yeah.
Forget the guys from Arusha au Kilimanjaro, something like that.
Models wa Arusha wapo ndio, yani like wapo.
Wapo lakini mnahesabika.
Unahesabika na ambao wako juu ni like wako wachache.
Wewe na Lota, mimi sijui wengine tena.
Mimi na Lota I think yani wapo ndio, lakini wengine labda siwajui au hatujuani, unajua zile. Yeah.
Aha.
Okay, kuna kipindi nilikuwa ni mwaka jana kitu kama hicho, ulienda Uganda, right?
Yeah.
Ni Uganda?
Yeah, Uganda.
Mike please. Ulienda Uganda, right?
Yeah.
Kulikuwa na nini exactly ambacho kilifanyika kule? Labda utukumbushie kwa sisi ambao tulikuwa hatujui kitu gani ambacho kilikuwa kina happen huko.
Yeah. Kwanza kama alivyokuwa anasema hapa Amy kwamba nilikuwa najisikiaje. Kitu kingine pia kilicho happen Uganda ni kwamba at the same time nilikuwa nimenominatiwa kwenye hizi tuzo za Instagram Awards, nilinominatiwa pia kwenye tuzo za Uganda ambao ni one of the biggest tuzo
Uganda.
Awards.
awards za fashion katika Afrika nzima.
Okay.
Na nilinominatiwa kama East African Rising Model of the Year nikiwa nawakilisha Tanzania.
Wow.
What?
Oh.
Yeah, kwa hiyo like ile pia ilikuwa ni kitu kikubwa kwamba nimeingia kwenye industry kwa muda mfupi, like something like a year, lakini mafanikio ambayo nayaona nayapata ni makubwa. Kwa hiyo like inanipa kwamba katika muda mfupi nimeweka hard work, lakini naona inazaa matunda makubwa.
Yes, good thing.
Nimejitangaza na nimeenda pia international.
Kitu kizuri.
Yeah.
Ukubahatika kupata tuzo?
Tuzo sikubahatika kupata, alishinda Abel Kipaso ambaye ni wa hapa hapa Tanzania pia.
Hapa Tanzania.
Ah, kwa kumbe tuzo ilirudi Tanzania.
Kwa hiyo ilirudi Tanzania. Kwa hiyo it's a good thing.
Wewe ulishika nafasi ya ngapi? I mean, inaga zile nafa.
Pale yani, yeah.
Okay.
Mimi matizo mambo ya modeling nayo.
Yani like pale kwenye tuzo mimi nilishinda kwa kura. Kwa kura mimi nilikuwa na asilimia 44, Abel Kipaso alikuwa na asilimia 5. Ila kwenye ushindi mimi siku like unajua wana vigezo vyao, sijajua vigezo gani.
Okay.
Okay.
Lakini mimi nilishinda kwa kura, lakini siku hawakunipa tuzo. Kwa hiyo like sijui walikuwa wanaangalia vigezo gani, lakini as long as ameshinda Abel Kipaso from Tanzania pia it's a good
Good thing alafu.
Ili kutengenezea
thing.
Simerudi.
connection yoyote?
Connection. Yeah, imenitengenezea connection maana pia nimejuana na ma designers from Uganda, Kenya, ambao pia nitaenda kufanya nao fashion shows like mwaka huu.
Okay.
What?
Yeah,
Au miaka ijayo.
Nice.
wataniita katika fashion shows katika miaka hii na miaka ijayo. Pia wako wengine pia South Africa.
Oh.
Okay.
Sema fashion shows hazianzi kwa mwanzo wa mwaka sana. Yaani like miezi inavyozidi kuchanganyia ndio unavyoanza kuitwa kwenye fashion shows.
Katikati.
Sawa.
Yeah.
Nice one.
Niambie unawezaje kumanage muda wako, kuukata pia. Kwa sababu wewe wakati tunapiga story bana, wewe ni designer, I mean, wewe ni model, unaweza pia kucheza, ni dancer. Unapenda, yani kuna vitu ambavyo unavipenda wewe mpaka nastuka. Ai, unaweza kucheza? Yes, unaweza. Unawezaje kumanage, unaweza kumanage vipi muda wako kusoma, kufanya dancing, kufanya modeling, kufanya yani vitu vyako vingi, kuwa video, uingie kwenye videos, ufanye hivi, kujichanganya pia na wasanii.
Ulikuwa unaimba kweli chali?
Yani hivyo yani.
Ulikuwa unaimba, ulikuwa uimbi.
Mike tafadhali.
Ulikuwa unakaa Kijenge, ulikuwa unakaa wapi?
Na kama makao mapya Arusha, yeah.
Makao mapya. Ah, kule kwa Ngarenaro, karibu na wengine Dogo Janja.
Ngarenaro. Maeneo hayo huko. Yeah.
Okay, sawa.
Kwa like kumanage muda wangu ni kwamba kwanza mimi kabla, yani tangu since I was a kid nilikuwa napenda sana issues za entertainment, lakini at the same time nilikuwa nafanya vizuri darasani.
Yeah.
Even my mom pia ananiamini sana na ananipa support kubwa katika kile anachokifanya, maana ananiamini kwamba darasani sichezi. Yani like naweza kamanage muda kutokana na kwamba unajua unaweza ukafanya hata vitu 10 kwa mpigo, lakini kwamba kila unachokifanya hata kama unapata nusu saa unaitendea haki. Kwa hiyo like muda wa kusoma naweza nikakaa nikapata labda discussion nikafanya na watu ndani ya lisali moja mawili, lakini katika ile discussion nikajikuta nimecover vitu vingi.
Yeah, sure. Yes.
Muda wa kudance naweza nikaenda like nikakutana na watu tukafanya dancing, nika dance katika muda wa masaa mawili au limoja, lakini nika gain. Muda wa practice za modeling nikafanya practice za modeling na nika Nika gain, umeona? Like ukichukulia mfano kama nchi za nje, kama ukiangalia mtu kama Chris Brown. Chris Brown ni mtu ambao ana inspire watu wengi sana. Chris Brown anaimba, anashinda hadi tuzo.
Exactly.
Chris Brown anajua kucheza.
Even me.
Chris Brown anacheza mchezo wa ngumi, karate, hadi amechukua black belt. Chris Brown anacheza basketball, hamna ni hamna, yaani huwezi kusema kwamba vipi, anajua sana kucheza basketball.
Yeah. Yes.
Chris Brown ni graphic designer, anachora like ukutani,
He's very talented.
Yeah.
kuchora. Anajua vitu vingi. Ni kitu kinachotakiwa ni kumanage muda wako, kwamba kila muda unaopata kufanya kitu fulani unautumia vizuri.
Kumanage muda. Ukitumia effectively.
Usichanganye. Yeah, that's
Kitu kuna vitu ambavyo naviona kwa ukiwa model.
Ndo icon yako ni
yeah.
Swahili fashion.
Yeah.
Umeshatembea mara ngapi?
Swahili Fashion nimetembea mara moja mwaka jana, ndo mara yangu ya kwanza.
Kabla sijaenda kwenye swali.
Maana nimeingia kwenye industry ya modeling sina muda mrefu.
Mara
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye industry ya modeling nikabahatika pia kushinda
una muda.
ingia pole.
tuzo, kunominate Uganda pia na kutembea Swahili Fashion Week.
Swahili fashion.
Kwa hiyo nilikuwa ni mwaka mzuri kwangu.
Okay. Swali langu, seven hold up.
Wenzako wamesota ujue.
Swali langu ni kwamba kwa nini watu wengi wa Tanzania tunaijua Swahili fashion, hatujui fashion zingine ambazo zinafanya madesigner wengine, ili hali Swahili fashion ni fashion ambayo inahusisha nchi mbalimbali za Afrika Mashariki.
Yeah.
Unadhani kwa nini sisi wengine hatujulikani? Let's say kama Mustafa Hassanali akienda show yake haiwi, hatuifahamu kama Swahili fashion inavyoandaliwa na tukaijua.
Kikubwa ni kwamba fashion shows zinaandaliwa, zipo nyingi Bongo. Sema shida ni kwamba wengi hawa invest kwenye kufanya promotion na kucheza na media.
Watu hawafuatilii.
Unajua kuwa famous au kitu chako kuenda mbali ni jinsi ya kucheza na media. Ndio maana mtu anaweza kaandaa event miezi mitatu kabla, akawa kila siku anapigia promotion. Watanzania mpaka uwaforce kwa kupiga promotion ndio wataenda kwenye kitu chako. Umeona?
Really?
Yeah, that's yani ndio jinsi ilivyo Watanzania. Tena Watanzania wengi hawajui sana issue za modeling. Yani modeling wameanza kujua juzi juzi ile kuingia deep in modeling. Maana ukiangalia ma models wengi ndio wana famous, lakini sio ule kama ukilinganisha na wasanii wa muziki wa nini. Kutokana
Yes.
Au movie.
models wengi au fashion designer hawajajikita sana kwenye media, kujitangaza, kupromote. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni kwamba mtu anapoandaa fashion show atenge pia hela kwa ajili ya kufanya promotion, kujitangaza kwenye media, mabango barabarani wakipita watu nini, yani ile kujitangaza sana, kuitangaza fashion show yake. Wengi
Okay.
Kwa hiyo mzee unazali, manake nilishakuona pia kwenye matangazo ya TV.
wanafanya fashion show lakini chini chini. Yeah.
Moja hivi uko na Chibu basi brother, brasi
Yeah, nilifanya tangazo moja la
DJ 7 alikuwa na swali.
nishakuorosha mfanya na kitu gani? Nafikiri sijamaliza huku jamani, au?
Ila 7 alikuwa anataka kuuliza kwa sababu mimi nilikuwa nauliza nikamkatisha.
Aha.
Yes.
Endeleeni, endeleeni maanake
Basi 7 subiri, maana wewe kazi yako ni kuwa DJ, maswali baadaye. Nataka kujua kwa muda mfupi wote huu ambao umeingia kwenye industry ya modeling, alafu unakutana na vitu kama hivi hapo. Lazima kuna watu ambao wako kwenye game kwa muda mrefu watakuwa na kuangalia kwa nyuma macho matatu. Ushakutana na changamoto kama hiyo, bwana dogo vipi huyu? Ukaja juzi tu ujue, sisi ametukuta, hujakutana na story kama hizo.
Issue kama hizo zipo kiukweli.
Okay.
Na hapa tunavyoongea kuna baadhi ya watu pia yani wanani hate au washaanza kuhate kile ninachokifanya. Unajua kawaida wa Tanzania au tuseme watu wa Afrika tunadharauliana sisi kwa sisi, hatupendi kuona mwenzetu anafika mbali.
Yeah. All right.
Watu hawajui kwamba mimi navyoenda kimataifa, mfano nikaanza kufanya show Paris sasa hivi, umeona? Nikaenda mbali, nitaitangaza Tanzania. Ninavyotangaza Tanzania, mfano naweza nikapata kazi, nikaambiwa bana umetokea Tanzania, si ndio hivyo? Tunahitaji models labda 20 au 10.
Okay.
Wale wale walikuwa wanani hate, kama wangekuwa wanani support, mimi naweza nikawaambia bana wewe kuna mchongo fulani umepatikana, twendeni. Kwa hiyo mimi kupitia mimi ninavyotoka ndo nazidi pia kuwavuta na wenzangu.
Kuwapush watu wengine.
Kwa hiyo kikubwa hicho kitu kipo sana kwenye industry ya modeling. Yaani watu wako vipi? Yaani watu wanakuwa na ile kuachiana muda kwamba labda huu ni muda wa mtu fulani.
Okay.
Okay.
Huu ni muda wa mtu fulani. Kwa hiyo mimi kipindi ambacho nimeingia kwenye industry ilikuwa ni muda wa watu fulani.
All right.
Lakini hao watu mimi nikapenyeza nikawashinda.
Uko wapi?
Kwa hiyo like
Angalia brother mjini hapa, kaage vizuri Arusha.
Okay, sawa. That's good thing. Mimi nataka unipe experience yako baada ya kuchaguliwa kwenda kushiriki Swahili Fashion.
Okay.
Ile experience blaza, mkachujwa mlikuwa watu 150.
For the first time unaonekana kwenye
Uliniambia 150?
yeah.
150 alafu unahitajika watu 20.
nini sijui zile mnaita.
Hebu nipe experience kwanza, unaenda kushiriki, umechaguliwa, yaani ile experience ya kuwa Swahili Fashion ni ilikuwaje? Are you excited?
Yeah, I am excited. Kwanza for the first time nilivyoenda kwenye Swahili Fashion, nilikuwa sijawahi kutembea Swahili Fashion Week. Alafu nikawa naambiwa kwamba bwana mwanangu Swahili Fashion Week ni hatari. Kutokana na nini?
Ehe.
Mustafa Hassanali yule.
Eh. Eh.
Unaweza kuwa unaingia tu mlangoni, sio ile labda mnaingia mmoja mmoja.
Eh.
Umeingia tu mlangoni, yani hata hujatembea ukasikia come next year.
Eh.
Umeona? Kwa like anaweza akawa akaku crash kabisa.
Anakucrush.
Kwa hiyo nikawa kile kitu nachokiogopa, naogopa sana. Nakumbuka yani katika Swahili Fashion Week nilipokwenda kwenye audition nilipiga sana mazoezi nini, nikajiweka vizuri kwenye kutembea, najiangalia kila saa kwenye kioo, natembea, najirecord nini.
Eh.
Lakini uzuri kwenye kuingia niliingia vizuri na hamna hata mara moja ambayo designer alikuwa na mashaka kwamba huyu tumweke au tumwache.
Eh. Yeah.
Mara zote nilikuwa napita na models tulikuwa wengi, tulikuwa kama 150. Tulipigwa mchujo mara ya kwanza, Tukaingia round ya pili wa kiume, yani tofauti
Wa kike na wa kiume. Ah, na wa kike pia wanakuwaga wengi vile vile.
wengi ya.
Okay.
Tukapigwa mchujo mara kwanza, wakaanza kwanza wasichana, tukaja si wavulana tulikuwa ni wa mwisho. Tukawa sasa tunaingia mmoja mmoja, like umevaa ndio fresh unatembea. Tukatembea tukatembea tukatembea, sawa, kawa unaona kama vile yani wote karibia tuna qualification nzuri, afu tuko wengi, wenyewe wanataka watu wachache. Kwa hiyo ikafika kipindi wakatuambia vueni mashati. Unajua kwenye kuvua mashati kuna wengine ndio wana body lakini hana muonekano, six packs hana nini.
Six pack.
Kwa hiyo wakatafuta hapa ndo.
Kwani lazima uwe na hizo ndude hizo
Lazima eti.
Yani six packs ni muhimu kwa ajili ya muonekano mzuri.
nini?
Umeona?
Oh.
Yes.
Lakini kikubwa ni kwamba una tumbo ambalo sio tumbo kubwa, lakini six packs ni kama zinaongeza ladha, credit, umeona?
Credits. Yeah.
Kwa hiyo like tukaambiwa
Kwa ndo maana watu wanang'aniaga kwenye majimu manini, wabeba vyuma mjini, mavyuma nini.
Kwa mamodels.
Kwa mamodels ni sawa
Yeah. Ni
ni muhimu,
kabisa, ni
sawa kabisa kuwa
yani
part
na six pack.
muhimu.
of
Yeah, real.
Sasa mbona mimi
the job.
Yeah.
kwa hiyo mimi naweza nika qualify maana na 8 pack 6 6
Naomba umpe kabisa jibu lake hapa hapa.
Hebu ngoja kuulize swali.
nimepitiliza.
Hebu kitu gani ambacho kwa nini wasichana wengi wanapenda?
Umenimalizia hilo jibu langu? Hajamaliza.
Ah, okay, malizia.
Hajamaliza jamani.
Yeah, kwa hiyo like tukapanga mstari, tukawa tumevua mashati, tunaingia watatu watatu.
Malizia kwanza.
Tuko wengi hapo, yani tuko kama 100 na kitu. Tunaingia watatu watatu, anachagua katika watatu, anachukua wawili, mmoja unaambiwa thanks for
Nenda.
Rudi.
coming, thanks for coming.
Da.
Lakini mimi muda wote nilikuwa nikienda pale, naogopa. Unajua kuna ile labda mmepanga mstari, mmekaa mstari, unahamia mstari wa nyuma kidogo, unasikilizia inakuaje, umeona?
Ulipovaa mashati hakuna mbali alijitoa mwenyewe akatoka nduki.
Hakuna anaojitoa, yani mwenyewe watu wanaogopa kinoma, umeona?
Ukutana na tumbo kama la kwangu hapa la kula miogo cha langu.
Lakini uzuri ni
Yaani mimi ndo siingie hata mlangoni, my brother.
kwamba muda wote nilikuwa mimi nikienda nikitembea, majirani anasema huyu fresh apite, huyu
Good. Yes.
Okay.
fresh apite, umeona?
Yeah.
Kikubwa pia kingine ilikuwa ni uniqueness. Unajua ukiwa model au unapoingia kwenye modeling, tafuta, angalia watu wakoje, alafu tengeneza yani like flow yako. Don't go with the flow, yani wewe unataka wewe ndio uwe flow, watu wakufuate wewe.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo unatengeneza uniqueness. Kwa hiyo mimi nahisi uniqueness pia na body na kila kitu, nilikuwa na qualification zote. Nikawa napita napita napita, ikafika kipindi tukabaki kama watu 20, ilikuwa kama 30 na kitu. Wakawa wenyewe hadi wanashindwa cha kufanya sasa. Wanatamani yani sijui wafanye nini. Tuko hivyo hivyo tunapanga mstari, tunafanya, watafuta kila kigezo, lakini mimi katika vigezo vyote nikapita, katika wale models tuliochaguliwa nikapita. Na kingine, model yoyote ambao anafanya modeling hapa Bongo, wish yake ya kwanza ni kutembea Swahili Fashion Week. Maana Swahili Fashion Week ni moja ya runway shows kubwa hapa Tanzania na East Africa.
Exactly.
Kwa hiyo kitendo cha kutembea Swahili Fashion Week ushajiprove kwamba wewe ni one of the best models. Maana kwanza mchujo wake kama nilivyokuambia, watu wengi mnachujwa mnabaki 20 katika watu 150.
Models in Tanzania.
Na
Nice.
Kwa hiyo it's not an easy
nani
Very
thing.
kitu kimoja nilisikia pia moja ya mamodo wakubwa Afrika hapa
nice.
Yeah.
anasema kwamba ile ni international level Swahili fashion. Kitu kimoja kwamba nasikia kuna aina tatu za models.
Yeah.
Kuna runway model, kuna commercial model na fitness model.
Yeah.
Wewe utakuwa ni fitness model.
Wewe una fit wapi hasa?
Sasa wewe una uko kwenye nini? Run, nini mia kia
Au vyote.
Models amna aina tatu za model. Yaani yeye amesema kutokana na uelewa wake.
Yeah.
Yeah, okay.
Models kuna runway, kuna commercial, kuna editorial ambayo editorial ndo kama unaweza kukaa kwenye magazine, umeona? Hiyo fitness model wengi wao sana sio Bongo.
Ah.
Fitness model unakuta ni wale mfano wanavua mashati, wanatembea, wanananili, unajua zile wanavaa
so wala
Wanapigwa picha za
vichupi, wanapigwa picha.
kuvaa mavyuma sijui madude gani wale?
Yaani kuna zile model, fitness model kawaida hafanyagi runway. Maana ukiwa model hutaki kuwa mkubwa sana.
Ah. Mike baby.
Ah.
Ukiwa model hutaki kuwa mkubwa sana ukazidi. Sasa wale wanakuwa wakubwa sana ni wale ushasikia mfano mtu anaitwa labda Mr Tanzania.
Ndo anakuwa ni fitness. Eh.
Wale wana wamejaa hadi huku, wanavaa vichupa ndio wanakaa hivi, wale ndio fitness models sasa.
Wanavaa nguo za ndani brothers, you know,
Nguo za ndani zaidi, yeah,
Ah.
yeah.
excuse me.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Lakini wameelewa.
Kwa wale ndio ma fitness models.
Okay.
Lakini model wa kawaida ni kwamba unatakiwa una body fulani hivi, yani visiwe
Kama ya low hivi.
Eh.
yeah.
Kama mimi nafaa kuwa model. Asante sana. Nikienda kunyanyua kijichuma tu ndugu watangazaji,
Yeah. Yeah.
Story mob bana tutakuja kuzifanya kwenye Kali ni Kali.
mtaniona katika hali yangu. Asanteni sana.
Tunarudi DJ7 kwenye 1 and 2. Maswali yenu mengine tunarudi kwenye Kali ni Kali.
Asante sana.